Na wasalimu nyote hapo sebuleni mnapotutazama kwenye kipindi chetu cha Mkulima. Ikiwa ni juma lingine tunakutana kulikunjua jamvi hili ili kuelimisha njia badala na mwafaka za kufanya kilimo biashara. Kama desturi, mie ni wako Frederick Mbadha. Karibu. Leo hii gurudumu letu lilifuata harufu nzuri na tamu za upishi na kutua nanga hapa. Hiki ni kitengo cha utafiti wa bidhaa za kilimo na ufugaji. Karibu Food Science, tuone watafiti na wanafunzi wametuandalia nini hii leo.
Hapa we have two tiers of work. First, tunafunza wanafunzi vile wanaweza ku add value to agricultural produce and livestock products. That is turning them into products that kuhakikisha ya kwamba wametengeneza bidhaa ambazo zinaweza kwa muda mrefu na pia ziko na manufaa na zinauzwa kwa bei ya juu.
Hapo si pengine ila ni katika kitengo hiki cha Food Science katika chuo hiki cha JKUAT. Nao hujihusisha na kufunza wakulima na wanafunzi jinsi ya kuongeza dhamana kwa bidhaa za kilimo na ufugaji kama vile maziwa, ngano, mahindi, nyama, mboga na matunda.
Unapata ya kwamba kuna ile tunaita post harvest losses. Bidhaa nyingi za kilimo ziko na wakati. Ikishakuwa tayari iko na wakati ambao lazima itaharibika haraka. Na unapata ya kwamba in Kenya the losses zile hizo za post harvest losses for vegetables, fresh vegetables, they have more than 60%. For meat and milk products, they are more than 50%. So hiyo ni gharama kubwa sana kwa mkulima kwa sababu amevuna tuseme matunda ama mboga na unapata ya kwamba anapoteza more than 60% ya produce yake. Hiyo ni gharama kubwa sana kwa mkulima.
Licha ya kwamba wao hutumia mashine, si kila wakati. Mara kwa mara wao hutumia mikono wanapoongeza dhamana.
Kulingana vile umeona process zetu, tunahakikisha ya kwamba tunafanya ile inaitwa batch. Tunafunza hata ile inaitwa batch. Mostly tuna insist watu hatutumii mashini sana unless saa ile hatuwezi kufanya na mkono. Tunahakikisha kwamba tunafunza batch ways ndio mtu waweze kufanya hiyo kazi hata nyumbani. Kwa industry utapata hizi process ambazo unaona iko automated. Zile process umeona tukifanya, kama tuseme ni yogurt, ukishaweka maziwa kwa ile container ya kwanza utakuja kupata yogurt imetoka ikiwa kwa chupa. Lakini umeona kwamba vile tunafanya hapa tunaenda step by step ndio wanafunzi wetu waweze kuelewa principle behind ile tunafanya, na pia huwa tunafunza wananchi wa kawaida kama mimi na wewe ndio pia waweze kujua vile wanaweza kujisaidia ku add value kule nyumbani.
Siku ya leo tunapika mkate, rock buns, yogurt na kuna mwanafunzi ambaye anafanya utafiti wa sausages za uyoga kwa sababu kuna watu ambao hawafai kutumia nyama, basi uyoga ni mwafaka kwao. Na iwapo ungependa kujiunga nao ni rahisi.
Kwanza kuna zile, kama ni mwanafunzi wetu, kuna zile minimum requirements ambazo zimekuwa set na School of Food Science, na lazima ahakikishe, lazima kuwe ametimiza hizo minimum requirements. Then kama ni mtu wa kawaida, mtu kama mimi ama wewe, ile kitu hiyo hatuna minimum requirements as long as unaweza kuongea Kiswahili ama Kizungu ama saa zingine ama even your own language, we will train you if you have interest, because unapata mtu ambaye anakuja hapa tayari ni mtu ambaye ako na interest na ako na nia ya kutaka kufanya hizi vitu. Kwa hivyo hao wa kawaida huwa hatuwaulizi cheti cha shule.
Wakati huu wa janga la korona, kitengo hiki kimekuwa na changamoto kubwa sana kwa upande wa kufunza wakulima kuongeza dhamana.
Kwanza saa hizi wakati wa corona tumekuwa na challenge kubwa sana kwa sababu training imekuwa ngumu, watu wapatikani. Wakipatikana lazima utatrain watu wachache sana kwa sababu ya social distancing. So hiyo imebidi kuwe na it has become imekuwa very expensive. Gharama imeenda juu kwa sababu una train watu wawili ama watatu na unatumia zile resources ambazo ungetumia kutrain watu 10. Ile challenge ya kawaida kumekuwa generally hata bila corona kumekuwa na challenge ya resources because vile umeona hii training yetu lazima sio ile ya kwenda kwa class, watu wanakaa pale unawaelezea alafu wanatoka. Kuna resources, kuna lazima ununue raw materials na lazima uweze kutengeza. Kwa hivyo resources, hiyo training iko expensive.
Bidhaa zao baada ya kuzipa ama kuzioka, wao huuzia wanafunzi na wahadhiri wa chuo hiki.
Tunauzia the university community, the students and the lecturers and everybody else in the university. We just sell them locally.
Manufaa ya kazi hii ni tele, kama vile Bwana Nzioki anatueleza.
Of course, huwa nafurahi sana kuona wanafunzi wetu wamequalify na wameenda kwa industry na wamekuwa among the best. And again tumetrain watu wale ambao wanataka ku add value to their produce. Hiyo program nimekuambia ya watu wetu wa kawaida, na kuna watu ambao tayari siku hizi wameenda kwa biashara. Kuna watu wanatengeneza yogurt, kuna watu wanafanya milling, kuna watu wanatengeneza fruit juices and sausages and many other products. And we are very proud that we are able to do that to Kenyans.
Mkate ni baadhi ya milo inayookwa kwa wingi. Uokaji wa mkate sio kazi ngumu. Leo hii tulifunzwa jinsi unavyoweza kuoka mkate wako pale nyumbani kwa kutumia vyombo ulivyo navyo. Karibu jikoni.
Mkate ni mlo ambao hutengezwa kutoka kwa unga wa ngano na maji kwa kuokwa. Ni kati ya vyakula ambavyo tangu uanzilishi wa kilimo na binadamu, kwani ina madini ya chuma, vitamin B, A, magnesium na carbohydrates.
Okay. Kwa kutengeneza mkate kuna zile materials ama ingredients tunatumia kama unga wa ngano, mafuta, sukari, chumvi na yeast na maji. Unazichanganya zinakuwa kama dough. Ukishamaliza tunazichanganya kati ya dakika 1 mpaka 15 minutes, between 10, 1 to 15 minutes. Ukishamaliza kuchanganya unaiwekelea kwa meza ina relax.
Ukishamaliza kukanda unaweka kwa meza ili upoe kidogo kwa muda wa dakika moja hivi. Halafu unasukuma ukitumia kifimbo iwapo unga ni kidogo, ama utumie mashine ya molda iwapo unga wako ni mwingi.
Ukishamaliza kuroll ndio unaifunga na unaiweka kwa baking tins ready for proofing. Yaani inakuwa tayari kwenda kwa proofer. Ikishafika kwa proofer unaipea muda wa lisali moja, inafura, yani ina raise into volume kwa kulingana na ile kiwango ya kiasi ya mkate ya volume unahitaji. Na kutoka hapo inaenda kwa oven. Inakaa kwa oven kwa muda wa dakika 30 to 45. Kutoka hapo sasa unaitoa, unaipoesha, unakaa unaipoesha kwa dakika ya 20 hivi, ndio unatoa sasa kutoka kwa baking tins, unaiweka kwa cooling rack.
Hii kuacha unga utulie kidogo mezani ama kwa bakuli baada ya kukanda ama baada ya kusukuma na kutengeza umbo lako la mkate ni ili unga usinate ama kushikana wakati wa kusukuma. Kwani ukipoa huwa mwepesi na umelegea, hivyo kusukuma huwa rahisi. Tia hamira na si baking powder unapokanda.
Baking powder ni ya kuraise tu.
Inafanya unga iraise, lakini yeast inapea ile harufu. Kuna ile carbon dioxide inatoa ile, ukiweka sukari na yeast, yeast inatumia hii sukari ina kama chakula yake. Kwa hivyo ikikula inatoa carbon dioxide. Hii carbon dioxide ndio inafanya mkate ikue kubwa, eh? Kwa hivyo inakuwa na ile inatoa kitu inaitwa like acetic acid, eh? Hiyo acetic acid ndio iwe ni kama alcohol inatupea ile harufu ya mkate, lakini ukiweka baking powder haina hizo, itakuwa tu ita raise, lakini haitakuwa na hiyo harufu, haitakuwa na zile vitu yeast inatumia ndio ikuwe na hiyo harufu na itoe.
Kisha baada ya kufura, tia ndani ya jiko la kuoka mikate. Hapo chuo kikuu wako na aina mbili za jiko za kuoka mkate, lakini kuna moja wanayopenda kutumia kwa wingi.
Tuko na aina mbili za oven. Tunatumia sana sana hii rotary sababu ni rahisi kutumia na huwa inachukua muda mfupi sana kutengeneza mikate sababu hii ingine you have to set it, tunaiset manually, lakini hii once you set it inakuwa tu.
Kuna wale waraibu wa mayai haswa wakati wanapooka. Tofauti ya mkate na keki, mkate hauhitaji mayai.
Sana sana mayai tunatumia kwa keki, sio mkate. Lakini pia si huwezi tumia mayai kwa mkate for economic reasons pia, sababu unajua mayai ni very expensive na you want also to get profit ukitengeneza hiyo mikate. Lakini ukitengeneza ya kwako unaweza tumia ya nyumbani, unaweza tumia mayai.
Ikisha iva, zima jiko lako kisha upe mkate wako muda kidogo, kisha utoe kwa mikebe ya kuokea mkate.
Unaweza toa lakini unaipea ile muda, unajua joto ya oven iko juu sana, eh? Unaitoa na range, unaiallow dakika kidogo tu ya kucool, sababu hata pia ukiiacha sana ikae kwa baking tin pia ina sweat, na hiyo sweat inafanya hiyo mkate iharibike haraka. Kwa hivyo ni vizuri unaipea tu muda kidogo, hiyo temperature ya oven inaenda chini yenye ilikuwa inapika, ndio sasa uitoe.
Mikate hii yao licha ya kuwa na rangi na umbo kama tu ile mikate mingine katika maduka ya jumla, mikate hii hapa i tofauti kabisa.
Hii mkate yetu ni tofauti, unajua ni sisi ni tunafunza. Kwa hivyo yetu sana sana si ya biashara, hatuweki preservative. Kwa hivyo tukiprocess muda wenye inaweza kaa ni siku 2 ama 3, haiwezi pita hapo. Unaona hizi za supermarket wanakaa mpaka wiki mzima inaisha. Kwa hivyo hii yetu hatuweki any preservative yoyote, tunatumia tu ingredients za kawaida.
Mwishowe unakatakata mikate yako kwa kutumia mashine, kisha unaihifadhi vizuri baada ya kutia kwa mifuko. Kwa siku wao huoka mikate 800 na kuuza katika duka lao hapa chuoni, lakini kwa sababu kitengo hiki ni cha kufunza wakulima na wanafunzi, wakati mwingine hukumbwa na changamoto ya kuoka mikate.
Challenges ni tunaweza pata ni kama machine breakdown saa zingine raw materials zinakuja kama zimechelewa, tunazingoja. Ni hizo tu.
Unaweza kula mkate kila siku iwapo utakula vipande viwili ama vitatu kwa siku. Mkate mweupe haupi mwili chochote. Basi kuwa na uzoefu wa kula mkate wa udhurungi, yani brown, kwani hupa mwili madini.
Si ngano tu huongezwa dhamana, bali pia maziwa huongezwa dhamana na ukajipatia bidhaa nyingi nzuri na tamu. Mie nitachukua pumziko fupi, ila nikirejea tutazungumzia moja kati ya bidhaa zinazopatikana kwa kuongeza maziwa dhamana.
Usibanduke. Tena mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1, kumbuka kwamba lengo letu lisawia na ruwaza ya mwaka wa 2030 la kupiga marufuku janga la njaa nchini kwa kuelimisha njia badala na mwafaka za kilimo. Kama nilivyokueleza kabla ya kuchukua pumziko fupi, yogurt ni mojawapo ya bidhaa zinazopatikana kwa kuongeza maziwa dhamana. Yogurt hutengezwa hivi. Hebu tizama.
Leo tulikuwa tunatengeneza yogurt.
Yogurt ni maziwa ya mtindi yaliyo tamu na si chachu, nayo hutengezwa baada ya bakteria kuchachusha maziwa, na bakteria hizo hujulikana kama yogurt cultures. Kila aina ya maziwa, iwe ni ya ng'ombe, mbuzi, ngamia, maziwa ya mimea na nyati wa majini, huwa na ladha yake tofauti.
Vitu zenye unahitaji ndio utengeneze yogurt, unahitaji maziwa, unahitaji sukari, unahitaji maziwa ya unga, na pia unahitaji kata ile ambayo unatumia ndio hiyo yogurt yako iweze kuwa chachu. Sasa una hiyo maziwa huwa unaichemsha, unaichemsha kama umeongeza hiyo sukari na maziwa ya unga, unachemsha. Ikichemka kabisa unaipoesha, unaipoesha katika kipimo ya 45 degrees. Ikishapoa hivyo ndio unaweka ile starter culture, hiyo ndio inatumika ndio hiyo maziwa yako iweze kuferment ama kuwa chachu.
Yogurt iliyotengezwa kutoka kwa maziwa ambayo hayakuchemshwa yanaweza kuwa na viini ambavyo vinaweza sababisha magonjwa ama hata kifo isipotibiwa vizuri.
Kawaida maziwa lazima ichemshwe ndio kama kulikuwa na kitu yoyote huko ikufe, kama kuna any germs or what ikufe, ndio hiyo maziwa iweze kukaa. Huwezi tengeneza kama hujaipasteurize. Ya, lazima uchemshe hiyo maziwa. Na pia juu mwishowe ni kukunywa, tutakunywa. Kawaida hatukunywangi maziwa raw, tunataka maziwa yenye imechemshwa.
Kabla ya kuanza kazi ya upishi, hakikisha mahali unapotumia vifaa na wewe mwenyewe ni msafi. Zingatia usafi wa hali ya juu kila wakati, kwani ni chakula cha binadamu.
Kitu ya kwanza, kila mtu akiingia workshop tunabadilisha na tunavaa hizi nguo mpaka viatu. Unavaa kila kitu mpaka viatu. Pia unanawa mikono na unahakikisha umefunika kichwa. Na pia hata kama before hizi mask sikuje, tumeadvise watu na tunashindanga tukiwaambia mara kwa mara, ukiwa in a food processing unit usiguse uso yako, usijaribu kugusa uso yako ndio kusiwe na contaminations. So tuna ensure usafi iko, mtu binafsi kwanza, wewe mwenyewe ukuwe msafi, na lazima unawe na maji yenye inamwagika na unawe na sabuni vizuri, na hiyo kila mtu amezoea hivyo, ndio tunafanya, hata wanafunzi tunafanya hivyo.
Kisha baada ya maziwa yako kuchanganyikana na rangi uipendayo vizuri, unatia ndani ya chupa. Chupa zenyewe ziwe safi kabla ya kutia kwa kifuniko vizuri.
Kupack maziwa unahitaji sasa chupa zenye utaweka hiyo maziwa, na ni lazima hizo chupa usichome, ndio ikue haina uchafu yoyote na ikue haina kitu ingine imeingia, uichome na maji moto kabisa. Alafu maziwa yako ndio utaichanganya na flavor yenye unataka. Kama unataka ile inaitwa strawberry, unataka vanilla, unataka banana, ile flavor unataka ndio unachanganya, kisha unaikoroga. Tunasema to break the curd. Unaikoroga ndio hiyo kushikana yake sasa isiwe imeshikana hivyo, iwe sasa ni nyororo, inaweza mwagwa kwa chupa.
Soko lao kubwa ni wafanyikazi wenzi na wanafunzi, kwani si ghali.
Mimi naweza sema hii yetu bei yake ni nafuu, maana chupa ya 250 ml tunauzanga shilingi 50, na pia ukienda nje utapata zingine ni 60, Hivyo they vary, but yetu ni standard na tunauza hivyo. Tumefanya costing, tunajua sisi hatujafinyilika na tunajua hiyo ni affordable price to the customers.
Licha ya kwamba wako na kitengo cha ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, maziwa wanayotumia kwa wingi hutoka kwa wakulima, kwani wanahitaji kiwango kikubwa cha maziwa, hivyo kitengo cha ng'ombe hakiwezi kuwamudu.
Maziwa yetu juu tunahitaji kiwango kubwa, tunatafuta kutoka nje. Tumetafuta mkulima ni yeye anatuletea maziwa yake, na tunahakikisha hiyo maziwa yake akituletea ni maziwa mzuri. Tunaipima ndio tuone kama maziwa yake ni mzuri, ndio tunaichukua. Maana hapa kwetu kuna department ya farm wenye wako na ng'ombe, lakini maziwa yao kwa sababu ndio inatumika shule kwa kupikia wanafunzi haitoshangi hata yetu. Kwa hivyo sisi tunanunua kutoka nje.
Iwapo wewe ni mfugaji wa ng'ombe za maziwa na ungependa kuongeza dhamana maziwa yako, ni rahisi.
Kama kuna mkulima tuseme ako huko nje na ako na maziwa mingi, ako na maziwa na angetaka kuingilia hii biashara ya kutengeneza yogurt, tunaitanga value addition. Naweza mwambia akuje hapa JKUAT Food Science Department, tutamfundisha, tumuelezee vile anastahili kufanya, tumuonyeshe kila kitu, hata tutamuelezea vile ataenda ndio apeleke hizo products zake kwa KEBS ndio aweze kuuza. Tutamfundisha kila kitu na tutamlipisha tu kitu kidogo, si mingi. It is affordable to anybody. Tunaweza fundisha individuals ama wakiwa group. Wakiwa group ni inakuwa bei ni rahisi kushinda mtu akikuja peke yake. Kwa hivyo hapa iko open, mtu akitaka anakuja, tunamtrain alafu anaenda nje. Na pia hata akitaka tukuje huko pia tutakuja na tumfundishe.
Yogurt ikinywa kila siku huenda ikapunguza uwezekano wa magonjwa mengi na kuboresha afya, lakini chagua yogurt yako vizuri. Wakati mwafaka wa kunywa yogurt ni asubuhi, tumbo likiwa tupu kabla ya kula chochote. Bi Lydia na wenzake, licha ya kuvulia nguo kuongeza maziwa dhamana, bado kuna changamoto mbili tatu zinazowarudisha nyuma.
Haya, changamoto tunaweza sema, mnajua hii hapa kwetu hii facility ni ya wanafunzi purposely for teaching. This is where hapa ndio wanakujanga wa kufanya project zao, ndio wanakujanga practicals, na wakati mwingine kuna kipindi fulani wanakujanga, wanakuja internal attachment yenye wanakaa kama miezi 2 ama miezi 3. Na unajua wakati kuna wanafunzi hatuwezi acha kazi ya wanafunzi kwa sababu our core business ni wanafunzi. Hatuwezi acha kazi ya wanafunzi tufanye hii ya production. Kwa hivyo so haikuwagi consistent, yeah. Hivyo ndio naweza sema haikuwagi consistent. Kama wanafunzi wako na wanatumia facility, sisi tunaiacha kwanza, tuna attend wanafunzi. So haikuwagi consistent, haifuatani. Unaweza kuja wakati mwingine ukose, lakini mara mingi ni ile ni wakati yenye iko. Tukipata nafasi tunatengeneza mingi ndio isikosekane, ama tukijua kuna wanafunzi tunatengeneza mingi, lakini changamoto kubwa ni hiyo, as in, haiko consistent.
Tia rangi uipendayo, iwe ni strawberry, vanilla, maembe, ndizi au machungwa. Bora uzingatie usafi ili chakula chako kisimdhuru binadamu. Sasa wacha tupate vidokezo. Sio tu mkate unaoweza kupatikana kwa kuoka ngano, mbali pia unaweza kujipatia mandazi, mahamri, pia ukatengeza chapati kwa ajili ya matumizi ya kibiashara na yako pale nyumbani. Kwa upande wa maziwa, sio yogurt pekee, unaweza ukajipatia ghee na cheese na kadhalika.
Ili kupata faida tele kwa bidhaa za ngano na maziwa, zingatia kuongeza dhamana. Ni hayo tuliokuandalia hii leo, lakini usikose kujiunga nasi tena juma lijalo, tuendelee kuchanganua mengi katika nyanja hii ya kilimo. Iwapo una swali lolote au pengine ungependa tuzuru shamba lako, usisite kutujuza kwenye kurasa zetu za mtandaoni, MkulimaKBC TV. Hadi juma lijalo, nimekuwa wako Frederick Mbadha. Kwaheri.